Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu na ukaribie katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Ikiwa leo ni Septemba 23, jina langu ni Baraka Kimwaga nitakaye kuongoza katika sehemu ya yasemavyo magazeti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali yaonya wezi mikopo ya 10%, halmashauri 10 kutumia taratibu za kibenki na 174 mifumo. Samia ziara ya kihistoria Ruvuma anaianza leo na kufikia wilaya zote 5. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Mbivu mbichi kesi ya binti Yombo leo, habari hii inaendelea ukurasa wa 7. Bashe awapa wananchi Namtumbo hekari 3,000. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Tanzania yaongoza faru weusi 101. Habari hii inaendelea ukurasa wa 20. Bilioni 60 kuboresha bandari Ziwa Victoria. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 3. Habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye ufunguzi wa mkutano huko jijini New York, Marekani. Na kwa upande wa gazeti hili hili Habari Leo, kwa upande wa michezo na burudani, Simba ndio zake, Gamondi hana wasiwasi makundi. Habari nyingine inasema Joshua amtaka tena Dubois. Rais, habari hii inaendelea ukurasa wa 22. Rais Samia apongeza tamasha la utamaduni. Habari hii inaendelea ukurasa wa 21. JKT Tanzania ya banwa nyumbani. Hayo na mengine mengi utayapata baada ya kupata nakala yako, lakini hapa habari picha tunaona wachezaji wa Simba Sport Club wakiwa wanashangilia kwa kuingia hatua ya makundi. Gazeti jingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Waiangukia Chadema, ni kuhusu maandamano yao, polisi watanda mikoa mitatu. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Sanamu la Nyerere la kilo 6,000 la bomolewa na vipande vyaibwa. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Wananchi Zanzibar waingiwa na hofu uamuzi wa serikali kubinafsisha kisiwa cha Kwale. Habari hii inaendelea ukurasa wa 17. Habari picha ikionyesha jeshi la polisi Tanzania wakiwa katika shughuli zao za kila siku. Katika upande wa michezo na burudani katika gazeti la Nipashe, Simba Sports Club yatinga makundi ilipozoea. Ni baada ya Kibu kufungua njia, Ateba akapokea, kisha Balua akahitimisha kilio kwa Al Ahli Tripoli sasa. Habari picha ikimwonyesha mchezaji Kibu Dennis akiwa anaenda kushambulia. Na habari nyingine ni kwamba Arsenal kutomwachia Gabriel. Gamondi hakuna wa kumwogopa makundi. Hayo ni maneno ya Gamondi na mengine mengi utayapata baada ya kupata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti nyingine ni Uhuru ukweli daima. Maandamano Chadema, Jaji Mihayo na Andengenye watahadharisha. Waziri Bashe arejesha ekari 3,000 kwa wakulima Namtumbo. Habari nyingine ni kwamba machifu wasema tumuunge mkono Rais Samia. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Na hapa tunamwona Jaji Mihayo na Jaji Andikinye. Habari nyingine ni kwamba hatima dhamana ya Boniface Jacob ni leo. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 19. Na kwa upande wa michezo katika gazeti hili hili la Uhuru, 3-1 ushindi uliopatikana Simba dhidi ya Al Ahly kutoka nchini Libya jana. Simba inasema unyama sana, na hapa ikimwonyesha Ateba baada ya kushinda goli jana. Anthony Joshua agoma kuachana na masumbwi. Hii ni pamoja na juzi kupoteza kwa KO dhidi ya Daniel, bondia ngumi za kulipwa Mwingereza huyo Anthony Joshua amesema bado na ataendelea kupigana. Habari hii inaendelea ukurasa wa 22. Na gazeti jingine lililotufikia hapa ni gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Machifu wampongeza rais kuenzi utamaduni, wasema atasaidia kurejesha maadili yaliyoporomoka na wajivunia tunu ya umoja mshikamano uliopo hadi sasa, wasisitiza unapaswa kulindwa zaidi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. TPA yasema Mbamba Bay kuleta ajira, kukuza uchumi. Habari hiyo pia inaendelea ukurasa wa 4.
Wananchi Ngombo wilayani Malinyi waiangukia serikali. Wameiangukia kufanya nini? Pata nakala yako utaipata habari hiyo ukurasa wa 4. Sungusungu watuhumiwa kumuua katibu wa CCM. Ni nani huyo? Utaupata ukurasa wa 4. Lakini hapa tunamuona Rais Samia Suluhu kuanza ziara yake leo uko Ruvuma. Shambulizi Urusi laua watatu Ukraine. Habari hiyo inaendelea ukurasa wa 19. Habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Dr. Tulia Ackson ndio wakiwa huko jijini New York nchini Marekani katika ufunguzi wa mkutano mkuu uliofanyika hapo jana. Na katika upande wa michezo katika gazeti hili hili la Majira, Simba Sports Club yatinga makundi kama kawaida, yalamba milioni 15 goli la mama, na wa Libya wakubali yaishe kwa Mkapa. Yanga yamshukuru Samia na yavuna milioni 85. Hii ni baada ya mchezo wao wa juzi kuibuka goli 6 dhidi ya bila. Naam. Na gazeti jingine la Mwananchi Tanzania, Sativa kuwashtaki IGP na AG na adai fidia. Mawakili wake watoa notisi wakidai mteja wao alipwe kwa maumivu ya kimwili, utesaji na udhalilishaji aliyofanyiwa. Na habari nyingine, auguza jeraha miaka 9 kwa kukosa shilingi 200,000. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Serikali ya watangazia kiama wanaonenepesha mifugo kwa ARV. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Washauri Chadema polisi wazungumze. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Na kero hizi 6 zinamsubiri Samia Ruvuma. Kero gani hizo utazipata ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti la Mwanasport, gazeti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa inasema hii ndio Simba. Ateba Kamara wafunika, Balua amaliza show, mnyama akienda makundi. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Yanga mikononi mwa vigogo CAF, beki Azam FC amtaja Aziz Ki. Habari hii inaendelea ukurasa wa 29. Ligi Kuu Bara, Ken God versus Yanga Africa Jumatano hii saa 10 jioni. Na habari nyingine inasema kwamba kipigo cha AJ cha mshtua. Huyo AJ ni nani? Ni yule bondia Anthony Joshua. Habari hii inaendelea ukurasa wa 12. Uhondo wa Championship, habari hiyo inaendelea ukurasa wa 18. Ten Hag atokwa Povu United. Hayo na mengine mengi utayapata baada ya kupata nakala yako ya Mwanasport, kata kiu ya michezo. Mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka kufikia hapo tunahitimisha katika kipengele chetu cha yasemavyo magazeti ya Mlimani leo asubuhi. Jina langu ni Baraka Kimwaga. Kwa heri mpaka wakati mwingine.